Beach Soka Boniface Pawasa. Wewe ni mchezaji mkongwe na legendari katika klabu ya Simba. Pengine tumeona Simba ikimaliza msimu pasipo na taji lolote msimu huu. Pengine wewe kama mkongwe na legendari, nini maoni yako kuhusiana na hilo, na pengine nini wafanye katika kuelekea dirisha dogo, dirisha kubwa la usajili ili kuweza kufanya vizuri katika msimu unaokuja wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Mimi niseme kwanza, almuhimu ni wapongeze na wapongeze Simba japo kwa hilo hali ambayo imetokea ni kitu cha kawaida kwenye football. Hii ni changamoto ya kawaida. Tunaona Manchester United ina struggle kutoka kwenye ubora kwa miaka mingi kutawala mpira wa dunia Ulaya. Tunaziona timu kama Liverpool zina struggle vile vile, TP Mazembe, tunaona timu kama Kaizer Chiefs zina struggle vile vile, tunaona kama Esperance Tunis zina struggle. Timu zote zinapita kwenye hicho kipindi. So far cha muhimu ni mimi kwangu ukiniambia Simba inatakiwa ifanye nini, nitachoweza kusema ni kwamba kwanza Simba kushirikiana na benchi la ufundi wanahitaji wafanye evaluation baada ya msimu huu kumalizika, kuangalia je, aina ya wachezaji waliokuwa nao na aina ya mashindano na ukubwa wa mashindano wanayokwenda kuparticipate, wingi wa mashindano wanayoshiriki, kikosi chao je, kiko tayari kwa kuweza kupambana? Hilo ni jambo moja. Jambo jingine ni kujaribu kuweza kuwashauri benchi la ufundi kujielekeza kuweza kufanya maboresho kwenye sehemu muhimu ambazo zinaleta tija au zinaleta faida kwa timu. Mimi niseme tu kikubwa kwamba product ya Simba, bidhaa ya Simba ni ubora wa timu, performance ya timu uwanjani na si kinginecho. So far lazima Simba wahakikishe kama wanataka bidhaa yao kuingia sokoni na ikauzika, ni lazima waingie deeply kwenda kufanya usahihi au kutengeneza, kutafuta quality ya wachezaji ambayo wataipa Simba matokeo consistent kila wakati. Hiyo ndiyo bidhaa yao itakuwa marketable sokoni. Unless otherwise, Simba sio jezi, Simba sio majengo, Simba sio uwanja. Simba unaweza ukaja kuizungumzia kutokana na performance na kuweza kukusanya vikombe na kuweza kupata matokeo kwenye mechi zote na mashindano yote wanayoshiriki. Hapo ndio unaona ubora wa ukubwa wa Simba. Lakini Simba sio kuwa na jezi nzuri, Simba sio kuwa na majengo mazuri, Simba sio tu kuwa na uwanja wa mazoezi. Hapana. Watu nafikiri wanashindwa, lakini mimi kwangu ukiniuliza Simba ni nini, nitakwambia Simba ni bidhaa ambayo inahitaji kuwa na ubora ndani ya uwanja ili uweze kuona uwanja. Simba ile tulikuwa tunaona inajaza watu ilikuwa inapata matokeo mazuri, na sote sisi ni mashahidi. Timu ikiwa inafanya vizuri, tunaona Watanzania wanaitikia, uwanja unakuwa full house mapema, shangwe inakuwa nzuri, lakini timu isipofanya. Kwa hiyo kwa maana hiyo, tafsiri ya haraka kwangu mimi kama marketer nasemaje, ubora wa biashara ya Simba ni ubora wa performance ya Simba kwanza uwanjani, kwa maana yasiyokuwa na wachezaji wenye quality nzuri, wachezaji wanaweza kukupa matokeo consistently na wachezaji wanaoweza kukusaidia kwenye mashindano yote unayoshiriki. So ni jukumu lao. Mimi nitakuweza kusema tu kwamba naheshimu benchi la ufundi la Simba, na waheshimu viongozi wa Simba waliopewa dhamana hiyo, lakini kama mchezaji wa zamani, kama legendary na kwa mapenzi ambayo nasema tu tulikuwa nayo, kwa maana nilikuwa mfanisi mtendaji wa kazi pale, ningewashauri waangalie zile sehemu muhimu, waboreshe sehemu ya central defender. Wanahitaji kufanya maboresho sana kwenye mstari wa mwisho wa tatu, wapate mtu ambaye anaweza kusaidiana na hawa waliopo, lakini mtu ambaye anaweza kuhakikishia kukupa au kukubadilishia matokeo na kukupa matokeo, kukubadilishia matokeo wakati wowote, sio tu mpaka usubiri kipindi fulani. No, mimi nasema wana wachezaji wazuri, lakini bado inahitaji kuongeza nguvu, kuleta wachezaji wenye ubora wanaokwendana na ukubwa wa mashindano wanaokwenda kucheza. Kama hivyo, naamini kwa miaka hiyo wamejifunza aina ya wachezaji wanaokutana nao kwenye hayo mashindano. Ninaamini kabisa kwamba wanaweza kufanya hivyo ambavyo mimi naweza kushauri.
Kuna watu wanasema kwamba pengine kubadilishwa kwa benchi la ufundi mara kwa mara ni tatizo, kwamba Simba haifanyi vizuri katika michuano hii.
Changamoto ya kubadilisha benchi la ufundi inaweza ikawa moja ya changamoto, moja ya sababu ya Simba kutokufanya vizuri. Unajua tuna kitu tunaita falsafa. So kila mwalimu ana utamaduni wake, ana falsafa yake, ana mahitaji yake ya wachezaji ambao wanaingia kwenye mfumo wake. Mimi nakwambia Pep Guardiola anakuja Man City, alikuta aina ya wachezaji walikuwa pale. Pellegrini alikuwa anapenda wachezaji warefu wenye maumbile mazuri, kwa maana aina falsafa yake ndio utakuta tulikuwa tunaona kina Kompany, tunaona kina Yaya Toure, watu wengi tumeona pale, lakini baadaye ulipokuja utawala wa Pep Guardiola ukawa falsafa inabadilika, falsafa inabadilika, aina ya uchezaji Ni tofauti. Kwa hiyo Pep Guardiola muumini wa mchezaji mpira kukimbia kwenye nafasi kuliko mchezaji kusubiri mpira. So far unaweza kuta unahitaji wachezaji wenye speed ili kuendana na falsafa yako. Kwa hiyo mabadiliko haya huwa yanachukua muda. Kwa kweli mabadiliko ya kocha yanachukua takriban mpaka miezi 3 wachezaji kuweza kuelewa falsafa mwalimu nini anataka. So unakuta ingia toka ingia toka za makocha na zenyewe zinaweza zikawa zinawayumbisha wachezaji wabaki kwenye falsafa hapo, tubaki kwenye mfumo huu, tubaki kwenye aina gani ya uchezaji, long balls, tucheze pasi ndefu, tucheze pasi ndefu, tucheze pasi fupi, tuanze kutoka the behind, tuanze kufanya build up kutoka behind, au tucheze long pass tu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuwa. Kwa hiyo mimi niseme moja ya vitu ambavyo wanatakiwa na